Please, kwa hii kanisa, kama mnataka Mungu awapeleke mbali, na najua Wahaira siku moja atawakalisha chini ya wafundishe. Mimi siwezi kaa pale chini huyo mtoto akiimba. Nitajinyenyekesha niimbe na yeye. Amen. Haijalishi wimbo ni ya Kijaluo, ni ya Kiluhya, ni ya Kikamba. Huyo mtoto angeenda kanisa nyingi sana, lakini amechagua Salvation Healing Ministry iwe kanisa yake. So hata akawa na occasion ya wimbo mahali popote, maana amenifanya favor kuja kanisa yangu, hata mimi nitaenda mahali ataniita. Ama kutokea shida because ya huyo mtoto, hata ukatokea shida, I'll go there because of that katoto. Sasa mtoto anasema piga vigeregere, haupigi. Haikuangi hivyo. Wangapi wanajua haikuangi hivyo? Support others so that you can be supported. Supportini wengine ndio msapotiwe. Amen. Tunaendaga harambee za watu ndio siku ile na sisi tutapata shida wakuja harambee zetu. Mimi naendaga mikutano za watu hata sijui. Maana najuaga nikiwa na shida na mimi watakuja zangu. Sijui kama ninaongea kitu mzito.
Kweli, ni kweli.
Yeah. Sense. Ndio na kesha kama hiyo watu wanatoka mbali sana, Limuru wapi? Na hao wengine ni walevi. Wanasema hapana, wacha tuende kwa Kanyari tukasomee huko. Wanaacha mambo yao, they come and pray here. Because they know my heart. Wanajua roho yangu. Ukiwa na roho ya kupenda watu, Mungu atakutumia watu pia, maana unapenda watu.
Amen.
Hiyo mikono yako haikupigia huyo mtoto makofi. Haiku ama itakatika? Itakatika. Nauliza, itakatika?
Hapana.
Kushangilia huyo mtoto itakatika?
Hapana.
Ukimshangilia umempatia moyo. Kesho atatoa wimbo ingine kali kuliko hii. Hawa ndio kina Betty Bayo wa kesho, wakubwa sana kesho. So ningependa kusema ya kwamba anytime there is a new thing, either kumekuja mhubiri mgeni hapa, either kumekuja, hebu tuonesheni huyo mtu heshima. As long huyo mtu ako katika madhabahu yetu, can you see, lazima iwe Kanyari. Unajua hii kanisa Kanyari akisimama ndio kila, mimi sijuagi shida ni gani huko. Show that to others.